Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Real Media kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Yanga vs Biashara United ya Mara. Mchezo huu utachezwa dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 usiku katika kombe la Azam Sports Federation Cup, na hii ni mechi ya pili kwa Dar es Salaam Young Africa ambao wao mechi ya kwanza walicheza na Mbao kule jijini Mwanza na kuweza kuibuka ushindi wa bao 1-0, na sasa wanarejea tena uwanjani katika kombe hili wakicheza au wakikutana na Biashara United ya Mara. Lakini ukiachana na mchezo huu pia kutakuwa na mchezo mwingine wa Tanzania Prisons vs Police Tanzania ambao wao watacheza mchezo wao katika dimba la Sokoine saa 10 jioni. Hiyo ndo ratiba ilivyokaa kwa siku ya leo. Hilo ndo kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa tunakwenda kuangazia zaidi mchezo wa Dar es Salaam Young Africa na Biashara United ya kutoka pale mkoani Mara. Mchezo wa kwanza Yanga waliweza kushinda dhidi ya Mbao kule mkoani Mwanza. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, na baada ya kusubscribe channel hii pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuweka notification on kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja twende kucheki mchezo huu ambapo ulichezwa utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kabla ya kutizama mchezo huu tuangazie kwanza kikosi cha Yanga ambacho kilicheza mchezo uliopita wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Lakini kumbuka kwa mchezo uliopita walicheza tu kombe la ligi ambapo walicheza na Mbeya City ambapo waliweza kutoka draw ya kutokufungana. Sasa tuangazie kwanza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo Yanga waliweza kucheza na Mbao FC, na hichi ni kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kuanza katika mchezo ule. Alikuwepo Msheli, Paulo Godfrey, Yasini Mustafa, Mwamnyeto ambaye alikuwa ni captain, lakini Dickson Job, Mauya, Sure Boy, Jesus Moloko, Ambundo, Faridi na Mayele. Hawa ndio waliweza kuanza katika mchezo huu, lakini katika benchi la ufundi alikuwepo Johora, Bryson, Baka, Balama, Ngushi, Ushindi, Chico Ushindi, Nkane na Kaseke. Chico Ushindi huyu ametoka pale Kongo katika klabu ya TP Mazembe kwa mabadilishano ya Mukoko Tonombe ambaye ameelekea huko katika kuchezea klabu hiyo. Kwa hivyo Yanga aliongeza pesa kidogo na kuhakikisha kubaki na kumchukua Chico Ushindi na kumtoa Mukoko Tonombe. Sasa hicho ndo kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kucheza mchezo uliopita wa Mbao dhidi ya Mbao na kucheza dhidi ya Mbao ambapo waliweza kushinda. Mchezo huu ulifanyika pale jijini Mwanza na waliweza kushinda. Sasa baada ya kucheza mchezo huo pia Yanga alicheza mchezo mwingine na Mbeya City, na tuangalie kikosi ambacho kilicheza mchezo huo wa Yanga. Alikuwepo Msheli, Bryson, Dickson Job, Yannick Bangala, ambapo huyu Bangala katika mchezo uliopita hakuweza kuwepo. Alikuwepo Mwamnyeto ambaye ndo captain pia katika mchezo uliopita naye alikuwa captain. Kuna Zadi Mauya, Aucho ambaye pia hakuwepo katika mchezo uliopita wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kuna Jesus, kuna Faridi Ntibazonkiza pia hakuwepo katika mchezo ule, lakini mchezo huu ameweza kucheza pamoja Mayele naye alikuwepo. Hawa ndo wachezaji ambao walianza katika mchezo wa Mbeya City. Na kwenye benchi alikuwepo Yeriki, Paulo, Bala, Sure Boy, Kaseke, Ambundo, Ushindi, Faisali na Makambo, ambapo Makambo na Sure Boy wao hawakuwepo katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Sasa tujaribu kufanya tathmini tuone kwamba mchezaji gani ambaye atakuwepo leo na mchezaji gani ambaye hatakuwepo katika mchezo huu wa leo ambapo utakwenda kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mchezo huu wa leo wachezaji ambao wanaweza wakacheza ni pamoja na golikipa namba 1 Djigui Diarra ambaye yeye alikuwa lukizo kidogo baada tu ya kucheza katika mashindano ya kimataifa katika kombe la Afrika Africom katika timu yake ya taifa. Kwa hivyo katika toka ondoke hapo hakuweza kucheza katika mechi yoyote ya Yanga toka rejea hapa nchini. Kwa hivyo nafikiri ni likizo tu kwa mchezo wa leo tunaweza tunaamini anaweza akawepo katika mchezo huu leo. Djigui Diarra anaweza akacheza, lakini hatujapata taarifa yoyote ya majeruhi kuhusiana na mchezo huu. Mchezo uliopita ule Faisali yeye alikuwa majeruhi, lakini pia alianzia benchi. Kwa hivyo mchezo uliopita alikuwa benchi, na ule wa Azam Sports Federation Cup yeye Faisali katika kombe la Azam Federation Cup Faisali yeye hakuwepo. Faisali hakuwepo na pia hata katika benchi hakuwepo. Kwa hivyo ina maana kwamba leo anaweza akacheza mchezo huu wa Leo. Ni kusubiria kuona kwa sababu hakuna majeruhi yeyote yaliyotangazwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu akaanza na wachezaji wengine kama vile Aucho pia anaweza akacheza mchezo huu wa leo dhidi ya Biashara United. Kwa hivyo kusubiri tu kuona kwamba nini kitajiri katika mchezo huu wa leo dhidi ya Yanga dhidi ya Biashara. Lakini pia tiketi zinapatikana kwa taarifa zingine ambazo ametoa. Ukitaka tiketi pia kuna Yanga makao makuu, kuna Kilimanjaro Soap Ubungo, kuna TCL Upanga, Kariakoo na Metro. Lakini TCL pia kuna Airport Tabata na Kijitonyama. Pia uwanja wa Taifa ambao Benjamin Mkapa kutakuwa hapo na tiketi pia. Alafu kuna Saga Traders Magomeni, kuna Da Live Mbagala, kuna Kitutu Shop Mikocheni. Kwa hivyo kama unahitaji tiketi basi unaweza ukazipata huko, lakini bei pia zimewekwa wazi kwamba mzunguko shilingi 5,000 ambao viti vya kawaida, lakini VIP B na C shilingi 10,000 na VIP A 15,000. Kwa hivyo ni wewe tu kuchukua tiketi yako moja kwa moja kwenda kucheza, kwenda kutizama mtanange huu ambao utachezwa majira saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa sasa hatuna cha ziada, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Na vile vile baada ya kusubscribe basi bonyeza alama kengele hapo kuweka notification on ili kuhakikisha kwamba unapata matukio yote ambayo tunakuwa tunakuwekea kwa sasa hivi. Ukienda Instagram utatumia jina la Real TV_online, lakini Twitter pia utatumia jina la @RealTV, na moja kwa moja ukienda Facebook utatumia jina la Real Media kwa herufi kubwa. Kwa sasa hatuna cha ziada, ni kusubiri mchezo huu kwa hamu kuona kwamba Yanga itafanya nini baada ya kutoka sare mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City. Sasa tuone kama itaweza kupata ushindi. Bye bye.